Shule ya Umma ya Kwanza katika eneo bunge la Dagoretti Kusini katika kata ya Ngando ambayo ina madarasa 22 na inawahudumia zaidi ya wanafunzi 1,500. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Martin Macharia, Rais William Ruto amedokeza azma yake ya serikali ya kuendeleza shule hiyo kwa kujenga na kuweka vifaa vingine vya kufundishia katika madarasa 24 zaidi.
Huku shule zikifunguliwa hii leo, Rais William Ruto amefungua rasmi shule ya msingi ya Lenana jijini Nairobi, akionyesha hatua muhimu kwa elimu katika eneo hilo. Shule hiyo ambayo ni shule ya umma ya kwanza katika eneo bunge la Dagoretti Kusini katika kata ya Ngando ina madarasa 22 na inawahudumia zaidi ya wanafunzi 1,500.
Tafadhali Mheshimiwa Rais.
Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi, Rais Ruto ametangaza azma ya serikali ya kuendeleza shule hiyo kwa kujenga na kuweka vifaa vingine vya kufundisha katika madarasa 24 zaidi.
Mwaka uliopita tulianza ujenzi wa shule hii na mimi nimefurahi sana. Leo tumefika hapa kufungua madarasa 22 ya kwanza. Watoto wetu kama 1,300 wataanza kusoma hapa shuleni, na nimejaribu kuuliza hawa wanafunzi wengi wametoka mashule tofauti tofauti. Hawa wanafunzi wametoka shule karibu 10, different schools, lakini leo wanaungana hapa na shule hii sasa itakuwa shule yao. So kila mtoto ambaye atakuja hapa ya mara ya kwanza, mimi nitanunulia uniform mpaka viatu.
Akizungumzia changamoto za hivi majuzi zilizokumbana na mashule kutokana na mvua kubwa na mafuriko, Rais Ruto amewahakikishia Wakenya kwamba serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jimbo la kitaifa itajenga upya madarasa yote yaliyoharibiwa na mafuriko.
Tumeweka pesa ya kutosha na wabunge wetu kupitia hazina ya CDF ya kwamba kama kuna mashule imeharibika, sehemu zingine zimeharibika, vifaa shuleni zimeharibika, zitatengenezwa ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma.
Hata hivyo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amepigia upato maendeleo hayo akifichua kwamba amekutana na wabunge na viongozi wengine wa kaunti ya Nairobi kujadili mgao wa shilingi bilioni 1 kwa ujenzi wa madarasa zaidi. Aidha, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kupitia mradi wa Dishi na Kaunti amewapa wanafunzi hao chamcha na kuongeza kuwa watawasajili na Dishi na Kaunti ili kuwapa chakula wakiendelea na masomo yao.
Unajua, Your Excellency, Nairobi mzima tunalisha watoto wetu kila siku Dishi na Kaunti, na leo hii tunapoanza hii shule pia wataanza kukula chakula leo, na ya leo hakuna hata shilingi moja watachajiwa. Wakiendelea tutawaregister, watapata hii saa. Hii saa ndo ya Dishi na Kaunti inaitwa.
Naam, tukizidi kusonga mbele, walimu.